Nabii Oliver, dada wajibu, ana majibu ya maswali yako.
Yohana 1:14 anasema naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unapoongea na mtu na yule mtu haumuoni, unaongea naye kwenye simu haumuoni, alafu baadaye unakuja unakutana naye, unajisikiaje? Unaongea naye unaona kabisa ananisikia, unajisikiaje? Unajisikia vizuri? Ndivyo sisi tulivyotangaziwa na manabii ya kwamba anakuja Yesu, alafu sasa hivi yuko na sisi. Nasema yuko na wewe. Amen. Tunatakiwa tumwamini hata kabla hajatenda. Kwa nini tumwamini? Alishafanyika mwili. Haya maneno yaliongelewa na Mtume Yohana, lakini pia hata Paulo na yeye alipewa habari ya Yesu kufanyika mwili, na akawa amewatangazia Wakolosai, Warumi, amewatangazia Waefeso. Sisi ambao tumemwamini tunatakiwa, sisi ambao tunajua kwamba alifanyika mwili na yuko kwetu, tunatakiwa tumwamini. Unajua, kabla hajaenda msalabani aliwaambia wanafunzi wake, mimi nitafufuka. Lakini kwa sababu ya upungufu wa imani yao walikuwa hawajamuelewa. Kuna vitu unavipitia na umuelewi Mungu. Mimi leo nataka nikwambie yuko pamoja na wewe. Amen. Yuko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Usione maisha hayana maana. Hiyo ya wanafunzi kutokumwamini Yesu ni Luka sura 24 mstari wa 3 na wa 2. Aliwaambia nitafufuka. Kuna vitu Mungu ameshaongea na wewe atafanya, au amini. Amini leo. Usione maisha hayana maana. Yohana aliwaambia watu kuwa huyo anayekuja ana nguvu. Kuna wakati watu walikimbilia kwenda kubatizwa na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Akawaambia kuacha mimi, kuna anayekuja ana nguvu. Mimi ninaposema Yesu alifanyika mwili na akakaa kwetu, nataka uelewe Yesu ana nguvu kuliko mashetani. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ana nguvu kuliko fedha. Yesu ana nguvu kuliko maumivu. Yesu ana nguvu kuliko magonjwa. Yesu ana nguvu kuliko umasikini. Haleluya. Usione maisha hayana maana. Yeye ni nuru ya watu. Yesu ni mkuu. Biblia inasema watakatifu wale waliopita na hata hao waliopo sisi na wale wajao hawawezi kufikia ukuu wa Yesu. Kwa nini unaogopa? Mungu hataki uogope. Bwana Yesu asifiwe. Anataka kila kitu unachokifanya wewe ukifanye kwa moyo. Wakorinto wa kwanza 10:31. Kila kitu unachokifanya katika maisha yako ukifanye kwa moyo wako wote. Kama ni biashara, fanya kwa moyo wako wote. Kama ni huduma, fanya kwa moyo wako wote. Kama ni maisha ya ndoa, kaa kwa moyo wako wote. Kama ni ofisini, kaa kwa uaminifu. Wakorinto wa kwanza 10:31. Anasemaje?
Basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu.
Kila kitu unachokifanya Mungu anataka ufanye kwa ajili ya utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe. Yaani usijichukulie wewe utukufu. Ibilisi atakuja kuyajaribu maisha yako. Mimi nakuombea Mungu akupe moyo wa kumshinda. Kama anasema alifanyika mwili akakaa kwetu, kama Yesu alishinda, alimshinda shetani, na hiyo nguvu ya kushinda iko juu yako. Unaweza kushinda magonjwa, unaweza kushinda aibu yoyote.
Amen.
Unaweza kushinda kitu chochote ambacho unakiona kwako ni mzigo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ibilisi anaweza kuja kukujaribu, lakini anatuambia katika Yakobo 1:2-3 tunatakiwa kufanya nini ibilisi anapokuja kutujaribu? Yakobo 1:2-3. Yesu anakaa kwetu. Yakobo 1:2-3.
Yakobo mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu. Yakobo mtumwa wa Mungu na Bwana Yesu Kristo, kwa kabila 12 waliotawanyika, salamu. Ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu Mkianguka katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi.
Haya mambo unayoyapitia wewe, imani yako inajaribiwa. Anaposema amekaa kwetu, sio kwamba hatutojaribiwa. Haleluya. Lakini Bwana anataka ufurahi. Maana anasema pia heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki. Mathayo 5:10-12, ziko zile heri 8. Mtu aliyeokoka, majaribu, maudhi ni chakula chake, lakini usiogope. Kama anakaa kwetu, tutakataa uchungu. Hana alikuwa na uchungu, Ana alikataliwa, alionewa. Wakati wa maisha haya ya kuokoka unaweza kudharauliwa, unaweza kupata uchungu. Samueli wa kwanza 1:10. Biblia inasema naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake. Mtu aliyeokoka, anachokifanya shetani kwako ni kukutumia maumivu, lakini nataka nikwambie anakaa kwetu. Anakaa kwetu na hakuna la kuweza kutushinda sisi.
Amina. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uchungu na maumivu hawezi kutushinda sisi.
Deeper.
Kilio hakiwezi kutushinda sisi.
Oh yes.
Biblia inasema kwenye Samueli wa kwanza 1:10, ona mtu ambaye na yeye aliumizwa. Kwa hiyo mtu unapoumizwa isikusumbue. Haleluya. Anakaa kwetu.
Amen. Na huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akilia sana.
Mwambie jirani yako una uchungu. Mwangalie Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anataka sisi tusiwe na uchungu. Waebrania 12:15. Uchungu unafunga baraka. Kama una uchungu mtafute Nabii Oliver, ana hiyo neema ya kuwatoa watu uchungu. Waebrania 12:15. Mungu hataki uwe na uchungu unazuia baraka zako. Ebrania 12:15.
Mkiangalia sana mtu asipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo.
Unaona? Kuna watu waliokuzunguka, wewe ukiwa na uchungu unawadhuru na wao. Mungu akupe roho ya kuweza kushinda uchungu.
Amen.
Lakini kama anakaa kwetu tutatembea katika upendo. Upendo wa kweli unachukia uovu. Yaani mtu ukimpenda utatamani kumfanyia mabaya. Ukimpenda mtu asubuhi ukiamka, si unampigia simu? Nataka nikuulize, kwa nini una simu? Si unataka mawasiliano na watu unaowafanyaje? Na una namba yangu, nipigie makofi kwa sababu unipigiage hata simu wala uniandikie message.
Amen.
Kwa nini una simu? Kwa sababu unataka kupendana. Jipigie makofi, unipigiage simu wala uniandikiage message.
Amen.
Haleluya. Sema naanza kukupenda Nabii Oliver.
Amen. Naanza kukupenda na
Haleluya. Bwana anataka sisi tuwe na upendo.
Amen.
Upendo uvumilia.
Deeper.
Kuna tabia za upendo ziko katika Wakorinto wa kwanza 13:4-7.
Amina.
Ukiwa na hizi tabia huwezi uso wako kukunjamana. Haleluya.
Amen.
Mungu anakaa kwetu, hataki wewe uso wako ukunjamana, anataka utembee katika upendo. Tabia za upendo 13 Wakorinto wa kwanza 4:7, soma.
Upendo huvumilia, hufadhili.
Unavumilia, unafadhili, au husudu,
Upendo huhusudu. Upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautofauti mambo yake,
au takabari, au jivuni. Unaona? Hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya.
hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahia pamoja na kweli.
Ukiwa na Mungu wa kweli utatembea katika upendo na hizi sifa zote zitakuwa juu yako. Hutatafuta tafuta mambo yako, oh, sijui nifanye hivi, sijui nihamie Sabato, sijui nirudi Katoliki, unatafuta mambo yako. Sijui utabaki katika wokovu. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu.
Amen.
Nimesema anakaa kwetu. Biblia inasema naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake. Mtu wa Mungu, tuna utukufu hata kama watu wa nje hawauoni. Nasema tuna utukufu hata kama watu wa nje hawauoni.
Amen.
Hata kama bado hauna fedha, hata kama bado hauna majumba na magari, utukufu wa Mungu nauona umekuzunguka.
Deeper. Oh yes.
Haleluya.
Amina.
Tunao. Ukimwacha Mungu utaanza kuhangaika. Musa aliwaambia watu wake wasimwache Mungu katika Kumbukumbu la Torati 19:18.
Kama yuko pamoja na sisi, hatutakiwi kumwacha. Kumbukumbu la Torati 19:18. Musa anawaambia watu wake, na Nabii Oliver anakuambia wewe usimwache Mungu. Kumbukumbu la Torati 19:18.
Nao waamuzi na watafute kwa bidii. Na tazama, yule shahidi akiwa na shahidi wa uongo, naye ametoa ushahidi wa uongo juu ya nduguye.
Hiyo story ni ndefu. Utakuta Musa anawaambia watu wake wasimwache Mungu, walikuwa wanageukia miungu. Iko neema, na nataka nikwambie Yesu anaweza kukutoa katika taabu. Kwa nini? Anakaa kwetu na sisi tunauona utukufu wake kila itwapo leo. Naomba Mungu akuonekanie na utukufu wake.
Amen.
Usiwe na mazungumzo mabaya. Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa 33 na 34 anasema mazungumzo mabaya yanaharibu moyo. Habari za mipira, habari za siasa, habari za mambo ya ngono, habari za kufunga, za wale wanaofuturu jioni na wale wenye msalaba. Za nini? Haleluya!
Amen.
Tazama, sisi tumesamehewa na kwa kupitia Yesu tumepata ukombozi. Waefeso 1:7, mwana wa Mungu umeshakombolewa. Haleluya! Umeshakombolewa. Unachohitaji ni kusoma Biblia, kufunga, kumtafuta Mungu. Waefeso 1:7. Kuna watu bado wanadhani wamefungwa. Hujafungwa. Waefeso 1:7.
Katika yeye huyo, kwa damu yake tunao ukombozi wetu, msamaha wa dhambi, sawa sawa na wingi wa neema yake.
Yaani mtu asikutishe kama wewe kweli umeokoka, mbona uko hivi na hivi? Mwambie kwenye Waefeso 1:7, mimi nimesamehewa dhambi. Haleluya. Mbona unaona kama naongea peke yangu? Wewe umesamehewa dhambi zako zote. Umetakaswa na unaishi kwa neema. Unalala kwa neema. Unatembea kwa neema. Wewe sio mtu wa dini. Wewe sio mtu wa mizimu. Jipigie makofi na vigelegele. Tuna nguvu sisi ya kufunga na kufungua baraka. Ndio maana nimekuongoza maombi kabla ya neno. Maombi ya kufungua na kufunga baraka, Mathayo 18:18. Tunazo funguo Yesu alishatupa. Mathayo 16:19. Soma Mathayo 16:19. Ujumbe wangu kwako ni kwamba yuko pamoja na sisi. Soma Mathayo 16:19. Nataka uelewe na upate ujasiri.
Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni.
Yaani hata kama hujui kuomba usiku, wewe amka mwambie Bwana, nafungua mashamba, nafungua gari. Hata kama hujui kuendesha, hata kama una sehemu ya kuipaki, fungua. Mwambie jirani yako, fungua vitu vikubwa.
Amen.
Fungua vitu vikubwa.
Fungua vitu.
Yesu yuko ndani yako.
Yesu yuko ndani.
Wewe sio mtu wa kawaida.
Wewe sio mtu wa kawaida.
Tamka tu, najenga, namiliki mall yangu, namiliki supermarket yangu. Tamka. Biblia inasema lolote mtakalolifunga mbinguni na duniani limefunga hayo maroho wachawi, ndoto mbaya. Haleluya.
Amen.
Naachilia hiyo nguvu kwako. Ukiokoka, chemchemu ya maji ya uzima yanatoka ndani yako. Chemchemu ni ile bubujiko, unavyoomba unasikia ule uwepo, unasikia kushandaraizi. Muulize jirani yako, unasikia bubujiko?
Unasikia bubujiko?
Kama usikii, ndio maombi unatakiwa uombe wiki hii. Lile bubujiko lililopotea lirejee.
Deeper.
Bubujiko ndio chakula cha mtu aliyeokoka.
Amen.
Anasema muaminie Yesu, mito ya maji yaliyo hai yatatoka ndani yake.
Deeper.
Je, ukiomba unasikia uwepo?
Oh yes.
Kama usikipokea kwa jina la Yesu.
Napokea.
Lazima uliyeokoka kama anakaa kwako usikie hilo bubujiko. Useme nina dhambi sana. Pokea nguvu ya bubujiko katika jina la Yesu.
Amen.
Lakini pia omba leo uvikwe uwezo. Warumi 8:14. Uvikwe nguvu. Kuna vitu usifanye kama unajua una nguvu za Mungu. Haleluya. Kuna watu wengi wananifuata, wanatamani wawe nilivyo. Na achilia neema kwao. Wanapokea nguvu ya kutoa mapepo, wanapokea nguvu ya kuhubiri. Wanakimbia. Subiri, walitakiwa wakae wavikwe nguvu ya kinabii na maelekezo, lakini wao wanakimbia. Na kuombea wewe usikimbie, ukae uvikwe nguvu. Upewe uwezo wa kufanya biashara, upewe uwezo wa kwenda kwenye ndoa, upewe uwezo wa kutabiri na kusoma Biblia. Pokea kwa jina la Yesu. Luka 24:45, Yesu aliwaambia, na mimi nakuambia wewe leo, Kama anakaa kwetu, utakuwa ni mtu wa subira, kukaa chini na kufundishwa na mtumishi wa Mungu na kuelekezwa. Kama hutaki utaliwa. Luka 24:45.
Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko.
Aliwafunulia nini?
Akili zao.
Shika kichwa chako, sema Bwana Yesu, fungua akili yangu niweze kuelewa maandiko.
Bwana Yesu, fungua akili yangu niweze kuelewa Maandiko.
Nipe kiu ya kusoma Biblia Kwa jina la Yesu.
Nipe kiu ya kusoma Biblia. Kwa jina la Yesu.
Imekuwa, jipigie makofi.
Amen.
Anaposema anakaa kwetu, pia yeye ana nguvu ya kufufua vitu vilivyokufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ebrania 12:29 anasema yeye ni nani? Yeye ni nani? Ebrania 12:29.
Maana Mungu wetu ni moto ulao.
Moto hauchagui kitu cha kuunguza. Ukiwaka unaunguza tu, hata hapa pote unaweza ukaunguza, haujali. Haleluya.
Amen.
Yesu ndani yako ndivyo hivyo alivyo.
Amina.
Chochote kinachokuja kinyume na yeye, Yesu anakiteketeza.
Oh yes.
Sema nakiteketeza.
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 Magonjwa nateketeza.
Magonjwa nateketeza.
Aibu nateketeza.
Aibu nateketeza.
Mateso nateketeza.
Mateso nateketeza.
Kilio nateketeza.
Kilio nateketeza.
Akiwa na sisi ana hiyo nguvu ya kuteketeza.
Amen.
Ule moto unaathiri. Nazungumzia moto uliowashwa ndani yetu siku tulipookoka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Biblia anasema mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Tukiwa na Yesu tuna uzima. Mwambie jirani yako, wewe ni mzima.
Wewe ni mzima.
Una amani?
Una amani.
Na kama hauna amani, kuanzia leo utambue anakaa kwetu na tutaona utukufu wake.
Na kama kuanzia leo anakaa kwetu Tutaona utukufu.
Jipigie makofi na vigelegele.
Oh yes.
Lakini Mungu anataka wewe uanze kujifunza kwake, acha kujifunza kwa watu.
Amen.
Watu wanachoka, wanakataka tamaa, huwa wanagairi kutupenda. Haleluya.
Amina.
Oh, tangu nimeanza kuchunga kanisa nimekutana na watu wengi. Mama nakupenda, mama nakupenda. Na mimi namwambia nakupenda pia. Lakini moto huwa unatutenganisha.
Amen.
Naamuru moto uwake ndani yako usiokuwa wa kawaida.
Amina.
Moto wa kuondoa watu wabaya.
Oh yes.
Moto wa kuvuta vitu vikubwa.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Wewe ndio utatumika kuleta fedha kwenye familia yenu.
Deeper, deeper.
Wewe ndio wataona unaingia na magari nyumbani kwenu.
Yeah.
Wewe ndio utakayemjengea Mungu nyumba kubwa ya kuabudia.
Professor.
Pokea hiyo neema.
Napokea kwa jina la Yesu.
Mwambie jirani yako, mimi sio mtu wa kawaida.
Mimi sio mtu wa kawaida.
Mwambie mimi sio mtu wa kawaida.
Mimi sio mtu wa kawaida.
Mungu amenipa nguvu ya kuwa.
Mungu amenipa nguvu ya kuwa.
Yohana 1:12. Kuna watu mnaniangalia, nabii bwana, mama unajua wewe ni nabii, wewe unaweza.
Amina.
Wewe mama, mimi na mapito, nimetoka kwenye ukoo wa wachawi. Wewe unaweza. Wasomee Yohana 1:12. Si tu naweza, ananiwezesha.
Amen.
Nasema anakuwezesha na wewe.
Amen.
Yale aliyokushinda wiki nzima Bwana anakuwezesha na wewe.
Amen.
Ile nguvu ya maombi iliyozimwa Bwana anairejesha kwako.
Amen.
Ule umasikini uliokuatamia Bwana anatuma muujiza wiki hii.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Yohana 1:12.
Bali wote waliompokea aliwapa uwezo na kufanyika watoto wa Mungu.
Wote Yeye alifanyika mwili akakaa kwetu. Lakini ananiambia nikwambie kuna uwezo ndani yako. Nasema kuna uwezo wa kutoa pepo.
Amen.
Kuna uwezo wa kuamuru upande ndege na ukapanda.
Amina.
Kuna uwezo wa kuomba hata vita ya Irani isimame na ikasimama.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna uwezo wa wewe kwenda kwenye ukoo wenu na mkutano ukatokea ukahubiri Injili.
Amen.
Sema nina uwezo wa kufanya mambo makubwa katika jina la Yesu.
Nina uwezo wa kufanya mambo katika jina la Yesu.
Natangaza mwezi huu wa tatu nitamiliki afya nzuri, uchumi mzuri ndani yangu.
Natangaza mwezi huu wa tatu nitamiliki afya nzuri, uchumi mzuri
Mwangalie jirani yako, mwambie ndani yangu kuna uwezo.
ndani yangu kuna uwezo.
Usiniangalie kwa nje.
Usiniangalie kwa Pokea hiyo nguvu.
Pokea hiyo nguvu. A power to become.
Yes.
Nikikuangalia naona we ni jitu.
Yaani una uwezo mkubwa ndani yako.
Amina.
Na amuru uwe na magenge 10.
Amen.
Uwe na maduka 15.
Amen.
Uwe na bodaboda 3.
Napokea.
Uwe na bajaji.
Napokea.
Uendeshe gari yako mwenyewe.
Napokea.
Mungu akutumie kwa viwango visivyokuwa vya kawaida.
Napokea.
Upate fedha na vitu vya kupeleka kwa yatima na wajane.
Napokea.
Haleluya.
Amen.
Ndani yako kuna uwezo.
Deeper.
Ndani yako kuna nguvu.
Oh yes.
Anaposema tutauona utukufu wake, sisi sio dhaifu. Simama kwa miguu yako.
Amen.
Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Mchana wa leo nakataa kila uonevu, kila roho ya uchungu, toka kwa jina la Yesu.
Mchana wa leo. Nakataa kila uonevu, kila roho ya uchungu, Toka kwa jina la Yesu.
Nina uwezo, nina nguvu, nina baraka, nimeokoka, sitoishi katika umasikini, Natamka utele kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Kuanzia leo ninavuka, Bwana Yesu, mwezi huu wa tatu, nitokee, nitokee, Umesema wewe unakaa kwetu, Nataka nione utukufu wako.
Nina uwezo, nina nguvu, nina baraka, nimeokoka, sitoishi katika umasikini. Natamka utele kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia leo ninavuka. Bwana Yesu, mwezi wa tatu, nitokee, nitokee. Umesema wewe unakaa kwetu. Ninataka nione Utukufu wako.
Piga makofi, mwambie Bwana, jifunue kwangu, jifunue kwangu.
Bwana, Bwana jifunue kwangu, jifunue kwangu.
Nabii Oliver, dada wajibu, ana majibu ya maswali yako.